Na sifa zake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la pili, lazima umjue kuhani wa hiyo madhabahu, kuhani wa hiyo madhabahu. Lakini jambo la tatu, lazima ujue sadaka ama dhabihu ama kafara za hiyo madhabahu ambazo madhabahu hiyo inazitaka. Tukasema kwamba ndipo na wewe sasa, jambo la nne, ujipime kama ni mshirika wa hiyo madhabahu, ili Mungu wa madhabahu, kuhani wa madhabahu na sadaka ya madhabahu ikupe nguvu ya kupambana na maisha ya kila siku, ambayo mapambano yake hasa sio ya kimwili, ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ushindi wowote ama kushindwa kokote ni matokeo ya vita katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na uhakika ya kwamba kama mmeweka biashara watu wawili, na yule mwenye biashara pembeni yako anaitendea haki madhabahu yake, kila asubuhi anakutana nayo, kila mchana anakutana nayo, kila jioni anaiwakilisha pale, na kila mara anapeleka sadaka zake, anachoma ubani, anamwaga udi, sijui anafanya vitu gani, na wewe upo tu kirahisi rahisi. Nilisema nirudie tena, si rahisi sana kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulimalizia kwa kuangalia sifa za dhabihu ambazo Mungu anazihitaji. Tulikuwa tumefika dhabihu ya saba, dhabihu ya saba, tukasema dhabihu ya Mungu wetu tuliishia ya tano. Leo tuende ya sita, alafu baadaye tutakwenda kuiweka wakfu madhabahu. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo tulishaangalia Mungu wa hii madhabahu ni Mungu wa aina gani. Tukasema ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndiye Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuliangalia sifa zake zaidi ya 18 na tukaona nini anachotaka na nini ambacho hataki, ili tuweze kuendana. Sasa kama ukuweza kupata, sijui ninakusaidiaje, lakini ili uione nguvu ya madhabahu lazima umjue Mungu wa madhabahu, kuhani wa madhabahu na dhabihu za madhabahu, na wewe ujiingize kuwa mshirika wa hiyo wa madhabahu, ili vita yoyote inapokuja madhabahu iwe nyuma yako kukutetea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jambo la sita ama sifa ya sita ya dhabihu ambayo Mungu wetu anaitaka ni dhabihu ambayo inatolewa kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa furaha. Nini kinakufanya ufurahi wakati unatoa? Kwa sababu Mungu tuliye naye anapokuambia umtolee, akuambii sadaka ambayo itakuacha na huzuni. Tulisema kwamba madhabahu nyingine mpaka leo zinadai damu za watu, lakini madhabahu hii haitakaa ikadai damu ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Yesu alivaa mwili kama binadamu, alafu akaitoa damu yake msalabani, ili kupitia sadaka hiyo hakuna tena sadaka ya damu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema hivi, unapokwenda kutoa sadaka ama dhabihu, ni Mungu mwenyewe anayekupa hiyo dhabihu ama sadaka, alafu anakuambia uitoe. Na ukiona amekuambia kitu ambacho hauna, maana yake anatafuta kupima Moyo wako unampenda kiasi gani? Tafsiri nyingine ya sadaka ni kumwambia Mungu, ninakupenda kwa kiwango hicho. Ndio maana anamtaka Ibrahimu amtoe mwanawe wa pekee ampendaye Isaka. Lakini anapoipita sadaka inayotakiwa kutolewa, wakati anataka kumtoa sasa mtoto, ndipo Mungu anamzuia asimuue mtoto na anampatia kondoo ili aweze kutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tulisema Mungu akuambii utoe kitu ambacho hauna. Kama huna pesa, hawezi akakwambia utoe pesa. Kama ni mfugaji una pesa, atakwambia utoe mifugo. Tuliangalia mifano mingi, lakini unapotoa lazima umtolee kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu unamjua unayemtolea. Mungu unayemtolea ana sifa kubwa nne. Sifa ya kwanza, Mungu ni mkuu sana. Mungu ni mkuu sana, yaani ni zaidi ya rais. Kwa hiyo kumpa zawadi mtu mkubwa kwa kiwango hicho, lazima usikie furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa ninaona watu kama anampa zawadi kiongozi mkubwa, unamuona anafurahi na anatamani apige naye picha. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaweza usione picha zinazopigwa wakati unampa Mungu zawadi, lakini ni Mungu mkubwa sana. Lakini sifa ya pili, Mungu ni Mungu wa kuheshimika sana, kuheshimika sana. Sasa huyo Mungu wa kuheshimika sana amekupa heshima ili wewe umpe zawadi yako. Maana yake lazima ufurahie hiyo nafasi ambayo Mungu amekupatia. Lakini sifa ya tatu, Mungu ni Mungu mwenye utukufu mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini huyu Mungu pia ni Mungu mwenye kumiliki vyote, mwenye kumiliki vyote. Sasa anamiliki vyote, alafu kwenye vyote anavyomiliki anachukua, anakupatia, alafu anakuomba. Maana yake ufurahie ya kwamba anakushirikisha baraka zake. Jina la Bwana libarikiwe. Sifa ya saba, ninaenda haraka kwa sababu ya muda, ninaenda haraka. Sifa ya saba, dhabihu ya Mungu wetu lazima iambatanishwe na sala. Andika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kornelio alikuwa anatoa sadaka nyingi sana kuwapa watu, lakini ukisoma utagundua kwamba aliambatanisha na maombi. Wako watu wengi wanatoa sadaka nyingi, lakini hawaunganishi na sala. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari